Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, tumekuja katika eneo hili la Mai Mahiu wakati tunakutana pamoja na jamaa mwenye mnaona hapo kwa muti. Ako na malalamishi yake ambayo anataka kuweka hewani ili tuweze tukaelewa ni nini kinaendelea katika eneo hili. Kwanza tumjue na tujue ni nini anataka kuonyesha watu. Ndugu yangu, unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Patrick Dirai Njoki.
Ya?
Ya, mimi ni mkaaji hapa Mai Mahiu. Na kama niko hapa shughuli za kikazi, nimetoka pande ya Gilgil.
Umetoka upande ya wapi?
Pande wa Gilgil.
Kirinyaga?
Gilgil.
Oh. Sasa nimekuona umeshikilia mti, uko na lengo gani haswa?
Lengo langu kwanza kabisa ni neno moja tu kwanza, justice.
Aha.
Natafuta justice ya walioathirika wakati wa mafuriko yenye ilifanyika hapa, watu wengi wakapoteza maisha, mali na hata wapenzi wao wengine hawajaipatikana hadi wa leo. Wakapromisiwa ya kwamba watanunuliwa mahali, kwa sababu wengi walikuwa wamejenga kwenye mto, wakaambiwa watahamishwa penye walikuwa wapelekwa mahali. Kwa masikio yangu nikasikia yamesemekana imetengwa zaidi ya milioni 300. Hadi wa leo shamba iko wapi? Ni nani amesaidika kutoka wakati huo? Sasa ni miaka 2 elekea kuisha, lakini hakuna mmoja ashaipata justice yake.
Unataka kuniambia kutoka wakati wa maji kusomba watu hakuna jambo lolote ambalo limefanyika katika eneo hili?
Sijaona lolote.
Ah.
Naam.
Nilisikia wakisema kuna pesa itatolewa, nyumba zitajengwa. Sasa hakuna chochote hata saa hii kimefanyika.
Sijaona lolote, lakini tunaweza ambiwa na wao maybe kunayo, lakini kwangu na uchunguzi wangu
Aha.
Kuna nyumba zenye zimetengenezwa pale, lakini pahali wametengeneza nyumba mmekosea sana juu pahali watu wetu walibebewa hapo hapo ndio uliwarudisha watengenezea nyumba hapo hapo, na hao watu tulisema wahamishwe juu siku ingine kusikue kitu kama hiyo itatendeka iwakute hapo. Hakuna pahali utakuwa umebebewa familia yako na nyuma ya mwisho ati malipo yako utakuja kujengewa hapo hapo. Hiyo ni kitu moja, walijenga nyumba hapo, lakini nyumba penye walijenga juu ya pahali tu tulibebewa. Kuheshimu hiyo kitu, ikikuja tena itatubeba na hiyo manyumba watujengea.
So tuseme saa hii mvua ikinyesha bado wako hatarini, hawakusongezwa hata kidogo.
Wako hatarini, Hawakusongezwa hata ukienda nyumba ziko hapo.
Okay, na wananchi wenyewe wanasema nini?
Wananchi wana sababu ya kusema.
Aha.
Ukijaribu kusema mambo si ati nikwambie sahii umejengewa eh? Na sahii unaweza ambiwa upewe kitu, upewe plot, si ndivyo?
Mhm.
Au ujengewe, si unaona?
Mhm.
Huyo mtu akwambie vitu ya kununua shamba hakuna, si unaona? Ya kujengwa iko. Wewe sasa unaweza plot yako na plot yako si ni penye ulibebewa, si hapo hapo ndio walifanya kujengewa.
Okay, pole sana. Na sasa mnataka serikali iwasaidie namna gani?
Tuna
Okay, serikali tungeomba isaidie kwa serikali kuu ama serikali ya kaunti wenye walivyo tu promise, wenye tulivyo promisiwa, au tutapelekwa uwanja tuonyeshwe, kila mtu aonyeshwe paka ni hapa na hapa na hapa, waweze kuonyeshwa, kwa sababu wengi walitoka kwa mashamba yao, saizi wanakaa kwa rentals. Ni mtu alikuwa na familia na amesimamisha kimaisha yake. Naam.
Okay, ni sawa. Sasa hiyo malalamishi by the way itafika na najua kwamba watatekeleza mambo ambayo mnahitaji. Na nikuulize kidogo, ninaona wananchi wakiwa hapa na nimesikia kuna shida ambayo imetokea hapa kidogo. Sijui ni shida gani inaendelea, lakini mimi wakati nimekuja ni fenye nimesikia tu ka shida kadogo hivi, sijui muondoke hapa ama vipi. Wananchi wanasema nini saa hii? Lazima amalize wakati wake ama
Hatuondoki, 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 tunataka haki.
Hatuondoki hapa.
Lazima haki itendeke yenyewe. Okay, sawa. Na ndugu yangu, unataka kukaa kwa mti kwa muda gani?
Target yangu ni 72 hours.
72 hours.
Yes.
Ah, ulianza lini?
Nilianza Tuesday saa 3 Ya usiku.
Saa 3. So inamaanisha kufikia kesho utakuwa umemaliza.
Saa 3 usiku.
Okay. Na saa hii unahisi aje? Uko bado uko na nguvu ama kuna venye?
Yeah, I'm strong enough. Yeah, juu nilikuwa nimeamua.
Okay. Hiyo ni kazi njema bila shaka. Na umekula ama bado uko venye ulikuwa?
Sitaki chakula. Na sitaki chakula.
By the way, mtu kukaa siku mingi bila hata kwenda haja ndogo ni kazi ngumu. Wewe unafanya aje hiyo?
Navumilia tu, hata haja yenyewe sijaihisi. Naam.
Tunamgoja president wetu, tulimchagua na roho moja tukiwa tumependa. Vile tulimchagua na akatuahidi akumbuke watu wenye walipelekwa na maji. Kuko na kitu aliwahaidia. Ndio unaona huyu kijana ameshika mti hapa. Tunataka tu vile alituahidia, vile alisema atatutoa chini atupeleke juu, hiyo ndio tunahitaji na tunamtaka akuje atutekeleze yenye alituahidia. Hivyo tu. Hatusemi ati wani tabu ama nini, na asikuja hatutaki nini siasa, hatutaki siasa. Tulifanya 2022 na tunangojea 2027 akuja atufanyie kazi sisi, na haja yetu ni kazi ndio tunataka.
Sisi tuko na shida. Sisi wananchi tuko na shida.
Kuna mwingine anataka kuongea before tufunge?
Tuko na shida sasa.
Haya, kuna mwingine? Mwingine mgeni? Basi songea karibu, songea karibu kidogo.
Sisi tuko na shida kwa sababu tunataka haki yetu. Tunataka haki yetu kwa sababu hiyo haki Ruto alisema atakuja kutekeleza, bado hajatekeleza. Bado watu wanalia, kuna watu watoto wao walienda na bado wako na machozi. Sasa huyu kijana ako na haki yake kwa sababu anakumbuka kuna watu wanalia na manyumba zilikuwa wanasema watatutengenezea, hawakutengeneza. Watu wengi wanalia, hakuna kitu imehappen Mai Mahiu. Ni kama tu ukiona unakumbuka familia yako wenye walienda na hakuna justice yote watu wameona. Ruto akuja ahakikisha amesaidia watu venye aliahidi atende. Ni hivyo tu.
Okay.
Kama anataka kura zetu akuja ahidi hiyo.
Sawa basi. Naomba kwa maana nimesikia venye mmesema na madai yenu bila shaka wataisikia na watatekeleza jinsi ipasavyo. Sasa turudi kwa mwenye ameshikilia mti kidogo. Ulisema uko na miaka ngapi ndugu yangu?
Sasa niko na 32 years.
Eh?
32.
32. Kuna kazi unafanya?
Naam.
Oh, kuna kazi unafanya?
Ndio.
Unafanya kazi gani?
Okay, my professional. Nakuwa caterer.
Eh?
Nakuwa caterer, mimi ni mpishi. Lakini hapa nafanya kazi ya nauza mawe.
Okay.
Naam.
Oh, sio kazi mbaya. Haya, bila shaka nimeshukuru kwa kuongea na nyinyi wakazi wa eneo hili, na ninasema kwamba mambo yenu yatatendeka jinsi ambavyo mlikuwa mnahitaji. Tutaendelea kuongea na nyinyi kila wakati mpaka wakati ambapo atamaliza hapa, nitakuwa nawatembelea kila wakati. Mimi naitwa Nyambunde Zakari.